Mtazamaji, tuelekee katika kaunti ya Busia ambapo miungano mbalimbali ya wahudumu wa afya katika kaunti hiyo imetangaza kuanza mgomo usiku wa leo, wakilalamikia kutowasilishwa kwa fedha ambazo wanakatwa kwenye mishahara yao, ikiwemo malipo ya mikopo, bima ya afya na bima ya huduma zingine, huku wakilaumu serikali ya kaunti hiyo kuendelea kupuuza haki zao.
When you deduct my money and you pocket it and you go use it for other things, you are breaching your terms of office. Let them read chapter 6 of the Constitution of Kenya, which stipulates integrity and leadership issues. Let them look keenly at the Constitution. They didn't come to own these offices as theirs and their families. They came to deliver services to people of this county, the people of Busia. And if they don't want to distribute services or deliver services to the people of Busia, let them vacate the offices, because we have so many other people who can be in those offices. He cannot come to be a clinical officer like me. He'll have to go back to school. Why are they taking us for a ride like as if we are hawkers, we are street boys, we are street children? We are not happy about this. And this is theft. We want to tell the national government this is theft. The Anti-Corruption Commission should investigate this matter. Why should you deduct statutory deductions? You make deductions and don't deliver them. Who is going to pay these accrued penalties? And we are telling the county government and we are warning them. Once we are done with these deductions, we are suing you for those penalties that have been accrued, and you must pay each and every penalty. Otherwise, we are going to remain on strike until at such a time you've done so.
Kwa sasa tunadai mwaka mzima hivi hawajaremit bank loans, insurances hawajaremit. Ukikuja SACCOS hawajalipa, wanakata hawajalipa. Tuko na pension schemes, Lab Fund na Lab Trust, wakata lakini hawapeleki. Ifikapo usiku wa manane leo, tunaenda kufunga hospitali zote na tunaenda kukua nyumbani hadi walipe kila kitu. Walipe kila kitu. Wasipofanya hivyo, tutangoja siku ya kwanza. Hawajafanya hivyo, tutaendelea kukaa nyumbani. Tungoje wiki ishe, kama hawajafanya hivyo tutaketi nyumbani. Tungoje mwezi ishe, hawajafanya hivyo tutaketi nyumbani. Wakitaka tukae nyumbani hadi mwaka mzima. Tukikaa nyumbani mwaka mzima kama hawajafanya hivyo, tutaomba serikali kuu kule Nairobi ichukue management ya afya irudishe serikali kuu.
Yes.
Manake gavana huyu ambaye ni Daktari Paul Nyongesa Otuoma, sisi kama wanachama wa union, sisi kama viongozi wa union tulimuunga mkono tukijua kwamba kuna yale ambayo yalikuwa yanakwenda mrama. Yeye akichukua hatamu ataweza kutekeleza.
We want to tell them today that we are tired. We are tired of seeing messages in our phones. We are tired of being put in CRB. We are tired of penalties that are not of our own making. We want to demand that today they should remit all the statutory deductions that have been deducted from our payslips to the relevant institutions. We are asking one question. If the monies were deducted from the payslips, where have they taken that money? Who is having that